Mangungu atabaki kuwa mwenyekiti wenu, basi Yanga bingwa tena. Anaandika Salim Try Again, hapa anadai kwamba Mpanzu hawezi kwenda Yanga, akienda Yanga rasmi na acha kujihusisha na masuala ya mpira. NB hawezi kwenda nyuma mwiko, Mpanzu ni mali yetu kwa mkataba mzuri tena wasili. Mkiambiana mitandaoni utasikia milioni 400 tu. Haya, kama ni hiyo vunjeni basi, kisha mtupe mabilioni yetu. Hata hivyo kama Murtaza Mangungu bado mwenyekiti wenu wanachama, basi Yanga bingwa tena. Aliweza kuzungumza Murtaza Mangungu baada ya tetesi za muda mrefu za kudai kwamba Elie Mpanzu anaenda kunako klabu ya Yanga, huku akidai kwamba mchezaji huyo ana mkataba wa miaka 2 na tena mkataba huo ni wasili. Baada ya tetesi za watu wengi kudai kwamba Elie Mpanzu alikuja kuna klabu ya Simba kwa mkopo, hivyo ameweza kumaliza miezi yake 6 ambayo alikuja kwa mkopo, hivyo anaondoka na anaweza kwenda kuelekea kuna klabu ya Yanga, na ndipo ambapo Salim Abdalla almaarufu kama Try Again akadai kwamba basi kama akienda Yanga Elie Mpanzu, basi yeye rasmi ataacha kushabikia au kujihusisha na masuala ya mpira, huku akidai kwamba wao wana mkataba wao mzuri tena wasili ambao waliweza kusainishana takriban milioni 400 na kuwataka kama kuna mtu anamhitaji mchezaji huyo avunje basi huo mkataba ili waweze kulipwa hayo mabilioni. Lakini kitu cha kushtua ambacho Try Again ameweza kukizungumza ni kwamba kama hata hivyo, kama Murtaza Mangungu bado mwenyekiti wenu wanachama, basi Yanga bingwa tena, kitendo ambacho kimezua sintofahamu kwa kudai kwamba kuna nini ambacho kipo nyuma ya Mangungu na Yanga, kwa kuwa wanachama wengi na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanadai kwamba Mangungu ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Yanga, hivyo haitakii mema klabu ya Simba kwa kudai kwamba wachezaji wazuri wanasajiliwa Simba, lakini baada ya muda fulani unakuta wachezaji wamesema Simba wamemkosa, wameenda Yanga, iweje amemkosa hao wachezaji? Kukiwa na historia ya wachezaji mbalimbali ambao walitakiwa waje Simba na kuondoka, akiwemo Pacome na Max Nzengeli.